Sheikh Khatib, tia dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah rabbul alamin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamuomba Allah kwa baraka za mkusanyiko wetu huu, tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa baraka za mkusanyiko wetu huu atujaalie kuwa min ibadihi salihin, lakini vile vile atujaalie katika wale watakaoingia katika rehma na pepo za Allah subhanahu wa ta'ala bila kutanguliwa na adhabu. Awarehemu wazazi wetu na awaongoe watoto wetu. Darsa letu katika Masjidu Taqwa, darsa la tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho, linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 64. Aya ya 64, Subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni llah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ambayo ambaye sherehe yake ndiyo imo mikononi mwetu, anatuambia almunasabatu, mahusiano ya aya zilizotangulia na aya ambazo tutaondokea nazo leo. Anasema lamma aqama alquranu alhujjata, wakati Qur'ani iliposimamisha dalili ala nasara, kwa manaswara, wa abtala da'awahum, Qur'ani ikabatilisha madai ya manaswara fi sha'ani uluhiyati Isa, katika suala zima la uungu wa Mtume Isa alayhi salam. Qur'ani imekuja kubatilisha madai hayo, si kweli. Da'al fariqaini alyahuda wan nasara. Baada ya kukamilika hilo, Qur'ani ikayaita makundi mawili, kundi la Mayahudi na kundi la Manaswara, ila tauhidi. Qur'ani ikayaita makundi haya, njooni katika tauhidi ya Allah. Kwanza Qur'ani ilileta hoja kwa Manaswara kuwafahamisha Isa si mtoto wa Mungu. Baada ya kukamilisha hilo, Qur'ani inakuja na wito mwingine kuwaita Mayahudi na Manaswara ila tauhidi, katika tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, waliqtidai bi abil anbiyai Ibrahima alayhi salam, na inawaita Mayahudi na Manaswara kama wanataka salama katika dunia yao na akhira yao, basi ni kumfuata Nabii Allahi Ibrahim abul anbiyai, idh kanat millatuhu alhanafiyatu samha wa hiya millatul islam, kwa vile imekuwa dini yake au mila yake alhanafiyatu samha wa hiya millatul islam, na dini ya Ibrahima ndiyo dini ya Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani inawaita Mayahudi, inawaita Manaswara waje katika Uislamu, ndio kwenye salama katika dunia yao na akhira yao. Walam yakun yahudiyan wala nasraniya, na ifahamike Ibrahima hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara, kama zaama kullu min alfariqaini, kama kila kundi lilivyodai. Mayahudi wanasema Ibrahima alikuwa Myahudi, Manaswara wanasema Ibrahima alikuwa Mnaswara. Qur'ani ikaja ikabainisha ikawaambia, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Kwa hivyo aya tunayoanza nayo ndiyo inawalingania Mayahudi na Manaswara waje katika tauhidi ya Allah. Anasema mtukufu Jalla Jalalu, qul, sema Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, taalau, njooni, ila kalimatin, muje katika neno, sawaim bainana wa bainakum, neno hilo Ni sawa baina yenu ahlul kitabaini, Mayahudi na Manaswara, na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad. Kwa neno hilo ni sawasawa baina yetu na nyinyi. Neno lenyewe alla naabuda illa Allah, kwamba sisi tumetakiwa tusimuabudu asiyekuwa Allah, na nyinyi mmetakiwa msimuabudu asiyekuwa Allah. Hakuna ibada itakayokuwa ibada itakayokuwa haimpwekeshi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mayahudi na Manaswara wanaitwa na Allah kupitia aya hii, taalau, njooni, ila kalimatin, muje katika neno, sawaim bainana wa bainakum, neno hilo ni sawasawa kwetu sisi na kwenu nyinyi. Sawaim bainana wa bainakum, ay qul lahum ya ma'ashara alyahudi wan nasara, Muhammad, wambie Mayahudi, wambie Manaswara, halumu ila kalimatin adila, njooni katika neno la uadilifu, mustaqima, neno lililothibiti, neno lililo la hakika, fiha insafun min ba'dhina li ba'dhin, ndani ya neno hilo kuna insafu baina yetu na wengine. Ni neno la uadilifu baina yetu, ni neno la haki baina yetu, ni neno la manfaa baina yetu. Neno lenyewe alla naabuda, ai bi alla naabuda illa Allah, kwamba katika maisha yetu yote tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wala nushiriku bihi shay'a, tusimshirikishe Allah na chochote. Ai an nufarrida Allah wahdahu, tumpwekeshe Allah peke yake, bilibadati, katika ibada, wala naj'alu lahu sharika, wala tusimfanyie Allah kuwa anawashirika. Maneno haya ambayo Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake awaite Mayahudi na Manaswara katika tamko la la ilaha illa Allah, katika Ayatul Kursi, aya ambayo ni adhimu na tukufu kuliko aya zote. Subhanahu wa ta'ala anasema Allahu la ilaha illahu, Allah jalla jalalu, la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allahu au illahu, isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Alhayyu, Bwana mwenye sifa za uhai. Alqayyum, Bwana mwenye kusimamia kila jambo, kila sekunde, kila nukta. Huwal qayyum la taakhudhuhu sinatun wala naum, huyu Bwana hapitiwi na usingizi wala hapitiwi na kulala, na lau ingelitokea hivyo dunia ingeliangamia. Lakini Allah tabaraka wa taala huwa alqayyum alladhi la taakhudhuhu sinatun wala naum. Huyu ndiyo maabudu bihaqin, anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Sasa sote tunaweza tukasema tunamwabudu Allah, lakini kuna mambo ambayo kiuhalisia tunamshirikisha Allah katika hizo ibada. Sasa tunatakiwa ibada zetu kwa Allah Ziwe ni ibada zilizoepushwa na ria, kwa sababu ria ni shirki asghar. Tutakiwi tufanye ria katika ibada zetu. Kwa hivyo aya hii inathibitisha kwamba ummati Muhammad umeamrishwa kumwabudia na kumtakasa Allah katika ibada, na hivyo hivyo ndivyo walivyoamrishwa Bani Israil, kwa maana ya Mayahudi na Manaswara. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anbiya, anasema wama arsalna min qablika min rasulin, hatujapatapo kumpeleka kabla yako Muhammad mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulikuwa tunafunua wahai kwa huyo mtume, tunamwambia annahu, ya kwamba la ilaha illa ana, hapana mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni mimi. Kwa maana hiyo faabuduni, niabudieni mimi, kwa maana ya kunipwekesha. Kila mtume katika mitume aliyowapeleka Allah, ujumbe wa kwanza ambao mitume walikuwa wanaubeba kuupeleka katika nyumati zao, annahu la ilaha illa ana faabuduni. Haya ndiyo maneno waliokuwa wanatupwa mitume wote aliyowapeleka Allah. Na ndiyo maana siku ya Kiyama Allah atamuuliza Isa, a anta qulta linnasi, hivi wewe kweli umediriki na kuthubutu kuambia watu ittakhidhuni wa ummia ilahaini, kwamba nifanyeni mimi na mama yangu waungu wawili, ulibadilisha maelekezo yangu? Isa alayhi salamu atamjibu Allah, in kuntu qultuhu, ikiwa ya Allah mimi nimesema maneno hayo, faqad alimta, kwako wewe halifichiki jambo, unajua. Lakini mimi ninavyokumbuka sikusema isipokuwa kile ambacho umenituma niseme. Katika Suratu Nahli anasema subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin, tumempeleka katika kila umma. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tumempeleka mtume na ujumbe tuliombebesha nao mtume huyo awambie watu wake, alla taabudu illa Allah, kwamba wasiabudu chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula ani'budu llaha, mpwekesheni Allah subhana, wajitanibu tahuta, na mujiepushe na ibada za masanamu. Kwa hivyo mitume yote, sio Isa, sio Musa na sio mwingine yoyote aliyokuja kwa ummati wake akawatangazia watu kwamba Mungu ni nafsi tatu, hakuna mtume huyo na hatotokea, kwa sababu Mtume Muhammad ndio wa mwisho. Ya ahlal kitabi, Mayahudi ndugu zetu, taala unjooni, Manaswara ndugu zetu, acheni ibada ya utatu, mtaangamia. Njooni ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, muje katika neno la tauhidi ambalo kati yetu na nyinyi ni sawasawa. Alla naabuda illa Allah, Neno lenyewe tusimwabudu isipokuwa Allah, wala nushrik bihi shay'a, wala tusimshirikishe Allah na chochote. Katika darasa lililotangulia katika surati Maryam tulichukua aya ya Mwenyezi Mungu inayosema baada ya kuelezewa Isa kazaliwa, Isa mwanadamu, kwa kutamka mwenyewe inni abdullah, akatwambia katika surati Maryam Allah, dhalika Isa ibn Maryam qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Huyu ndiyo Isa tunayemjua sisi, mtoto wa Maryam. Huyu ndiyo Isa tunayemjua sisi, mtoto wa Maryam. Na haya ndiyo maneno ya haki ambayo mpaka kesho bado wao wangali na shaka nayo. Ma kana Allahu an yattakhidha min waladin, hakuna haki wala hakuna kigezo cha kumfanya Mwenyezi Mungu ajifanyie mtoto. Subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Aghalabia sisi tunataka watoto kwa madhumuni ya uhitaji kwa hao watoto. Utakuwa mzee utataka akuletee maji, utakuwa mzee utataka akuletee huduma mbalimbali na kadhalika. Ama Mwenyezi Mungu hazeeki wala hana uhitaji. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mtoto yeye wa nini? Haya maneno kwetu sisi ni ya kawaida, ni ya kila siku. Bahati mbaya manaswara hatuwezi kukaa nao tukawafikishia ujumbe. Tayib, aya zinaendelea, wala yattakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba, isitokee baadhi yetu kuwafanya wengine waungu. Wala yattakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba, jengine ambalo Allah ametaka tulifikishe kwa manaswara, ametaka tulifikishe kwa Mayahudi, kwamba isitokee baadhi yetu kuwafanya wengine waungu. Wale wanaoitwa mapapa katika lugha yao wale ni waungu. Wakilisema wao jambo hili linafaa, hilo ndiyo halali. Wakisema wao jambo hili halifai, hilo ndio wao haramu, wakisema wale mapapa. Kwa hivyo Allah anakuja kuambia wala yattakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba, tusifanyane waungu min dunillahi, tukamwacha Allah mwenye nafasi hiyo. Ai la yaabudu ba'dhuna ba'dhan, tusiabudiane wenyewe kwa wenyewe, kama abada alyahudu wan-nasara Uzairan wa Isa. Mayahudi walimuabudu Uzair, Manaswara wakamwabudu Isa. Wa ata'u al-ahbara waruhuban, wakawatii viongozi wao wa dini ahbar na maruhuban, fima ahallu lahum wa haramu, katika vile ambavyo wamewahalalishia na wakawaharamishia. Naomba tukae vizuri hapo. Ruwiya, pamepokelewa anna al-aya, kwamba aya hii lamma nazalat, iliposhuka, wala yattakhidhu ba'dhuna ba'dhan arbaba, qala Adi ibn Hatimi, mtu mmoja anaitwa Adi ibn Hatimi ambaye alikuja akaingia katika Uislamu, lakini alikuwa mnaswara, Alimwambia Bwana Mtume, ma kunna naabuduhum ya Rasulallah, hawa viongozi wetu wa dini hatukuwa tukiwaabudu ewe mjumbe wa Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, ama kanu yuhilluna lakum, kwani hawa maruhubani viongozi wenu wa dini hawakuwa wanawahalalishieni nyinyi, wayuharimuna, hawakuwa wakiwaharamishieni nyinyi, fataakhudhuna biqaulihim, mukawa munazikamata kauli zao, wakisema wao hichi halali mnakisema halali, hamumuangalii Mungu. Wakisema wao hichi haramu, mnasema hichi haramu, hamumuangalii Mungu. Mtume akasema huwa dhaka, hiyo ndiyo ibada yenyewe aliyosema kwamba mmewafanya Mayahudi huyu Uzairi na Manaswara Isa na wale viongozi wenu wa dini mmewafanya waungu, na sio Isa na Uzair sabaqul lisani, bale wale ruhuban na ahbar. Hawa ndio waliokuwa wanasema hili linafaa, wakisema wao wafuasi wao linafaa, hili halifai, wakisema wao wafuasi wao halifai. Katika maana hii ya kuhalalisha vitu na kuharamisha vitu, sio tu tena liko kwa Mayahudi na Manaswara, bali liko hata kwa ummati Muhammad. Tumeshafanyana baadhi yetu kuwafanya wengine arbaba. Sawa eh? Kuna watu hutuhalalishia vitu na sisi tukaamini hichi ni halali, hata ukabeba kontena zima wala hukufanya jambo la haramu, wakati Mungu kashatangaza kuwa haramu. Tunafahamiana? Kwa hivyo tunaisoma Qur'ani katika mazingira yetu ya ummati Muhammad. Tusiwaangalie ahlul kitabaini, sisi wenyewe imefika mahala wanafanyana baadhi yetu kuwafanya wengine arbaba, waungu. Uungu wenyewe unapatikana wapi? Kuna watu hujikusanya wakahalalisha wanachohalalisha, wakaharamisha wanachoharamisha, na sisi tukakubali hichi halali, hichi haram, na sisi tumeshawafanya wao ni nani? Arbaba. Tayari eh? Tayib. Anatuambia subhana, fa in tawallau, ikiwa watapuuza mlingano huu, ikiwa wataupuuza mwito huu, fa in tawallau, ikiwa watapuuza wito huu wa Mola wao, fakulu, nyinyi Waislamu semeni kuambia Mayahudi na Manaswara, ishhadu, shuhudilieni, aminini Mayahudi na Manaswara, bi anna muslimun, kwamba sisi tumesalim amri kwa Allah. Atakachokihalalisha Allah ndiyo kitakachokuwa halali, na atakachokiharamisha Allah ndicho kitakachokuwa haramu. Katika hili Mungu hakumpa mamlaka mtu yoyote. Tumefahamiana? Kwa hivyo huwezi kuipata hukumu ya halali isiyotoka kwa Allah. Wewe ukiamini hukumu nyingine yoyote ambayo haikutoka kwa Allah bali imetengenezwa na watu, maana yake umeshawafanya hao watu arbaba. Sijui unaelewa? Umefahamu? Tayib. Fa in tawallau, ikiwa watu watapuuza ulingano huu, fakulu, nyinyi Waislamu semeni, ishhadu, Ahlul kitabaini, shuhudilieni bi anna, kwamba sisi muslimuna ni wenye kusalim amri. Na neno muslimuna maana yake munqaduna, sisi tunafuata yale tu aliyoyataka Allah tuyafate na kuyatekeleza. Mara nyingi tumesema alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi rasulullah, huwa alislam. Tayib, ay fa in a'radu ani tauhidi, kama watu wataipuuza tauhidi wakaitupa huko, warafadhu wakaitupa huko, basi fakul tilka da'wati aladila warafadhu qabula tilka da'wati aladila, wakatupilia mbali kuikubali dawa hiyo ya uadilifu. Fakulu antum, nyinyi Waislamu semeni, ishhadu ya maashara ahli lkitabi biannana muwahiduna muslimuna muqirruna lillahi, tunakiri na kuthibitisha kumthibitishia Allah bilwahadaniya, kwamba Allah hana mshirika. Mukhlisuna lahu libada, tunamtakasia Allah tabaraka wa taala ibada. Haya maelezo ya Bwana Mtume kama yangelikuwa hayakuja, ingelikuwa kuna uzito wa kufahamu vipi baadhi yetu wanawafanya wengine waungu. Kama hii hadithi ya Bwana Mtume isingelikuja, Adi ibn Hatim asingelikuja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ma kunna naabuduhum, sisi hatuwaabudu. Akawambia, nyinyi wale viongozi wenu ahbar na ruhuban, si wanakuhalalishieni baadhi ya mambo alafu mukayapokea? Ndio, si walikuwa wanakuharamishieni baadhi ya mambo mukakubali kuwa ni haramu kweli? Ndiyo. Basi huko ndio kuwafanya baadhi yenu wengine munawafanya waungu, kwa sababu wenye mamlaka ya kuleta sheria, wenye mamlaka ya kusema hili halali, hili haramu ni nani? Allah tabaraka wa taala. Sheria nyingine yoyote itakayokuja nje ya Qur'ani, watu wakiipokea wakisema hii ni sheria, hii ni halali, hili halifai, kupitia maneno ya watu, hiyo ijulikane ndiyo huko kuwafanya baadhi yetu nani? Waungu. Tayari eh? Kwa hivyo tusiwaangalie Wayahudi, tusiwaangalie Manaswara, sasa tujiangalie na sisi. Je, hatujafata nyayo za Manaswara? Na Allah anatuambia walan tardha anka alyahudu wala naswara hatta tattabia millatahum. Je, katika hili bado hatujafata? Tunakwenda eh? Tayib. Ya ahla alkitabi, Allah anazungumza bado na Mayahudi. Enyi Mayahudi, enyi na Manaswara, lima tuhajuna fi Ibrahima, kwa nini mnaleta mjahalo, mdahalo, mjadala wa kutuhoji na kutuuliza? Ibrahima alikuwa Myahudi, mnaleta hoja Manaswara, Ibrahima alikuwa Mnaswara. Lima tuhajuna fi Ibrahima wama unzilati tauratu, na hakikuteremshwa kitabu cha Taurati cha Musa, wal Injil, na wala haikuteremshwa Injili ya Isa, illa min baadihi, isipokuwa baada ya kupita Ibrahim kwa maelfu ya maka. Ibrahim mpaka kuja Nabii Allahi Musa imepita miaka 1000.
Toka afe Ibrahim mpaka kuja Mtume Musa alaihi salam imepita miaka 1000, na kuondoka kwa Musa mpaka kuja kwa Isa imepata miaka 1000. Kwa hivyo kutoka kwa Ibrahim mpaka kufika kwa Isa pana miaka 2000. Inakuwaje Ibrahima awe mnaswara na unaswara umekuja Ibrahima kashaondoka kwa miaka 2000? Inakuwaje Ibrahim awe Myahudi wakati kinakuja kitabu cha Injili ya Taurati ya Musa, Ibrahim ameshakufa kwa miaka 1000? Sijui tumefahamiana. Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, aya ma'ashara alyahudi wan nasara lima tujadiluna wa tunazi'una fi Ibrahim wa taz'umuna, na mkidai annahu ala dinikum, kwamba Ibrahima alikuwa mnaswara, Ibrahima alikuwa Myahudi. Wama unzilati tauratu, na haikuteremshwa Taurati illa min ba'di, isipokuwa baada ya kuondoka Ibrahim. Ay walhalu annahu ma hadathat hadhihi aladyan, dini hizi hazikuja illa min ba'dihi biqurunin kathirin, kwa karne nyingi. Fakaifa yakunu min ahliha, vipi Ibrahim awe mnaswara? Vipi Ibrahim awe Myahudi? Afala taaqilun, tuseme nyinyi hamna akili? Afala taaqilun, hamna akili ya kuzingatia butulana qaulikum, kwamba maneno yenu si sahihi. Faqad kana baina Ibrahima wa Musa 1000 sana wa baina Musa wa Isa 1000 sana, fakaifa yakunu bidhalika aqilun, yaqulu bidhalika aqilun, vipi mwenye akili anaweza akasema madai hayo? Wal istifhamu litawbikh. Allah anasema ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilmu. Ha antum, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, haulai, nyinyi, kutilia mkazo hiyo hajajtum, mnajenga hoja, mnaleta hoja, fima lakum bihi ilmu, kuhoji na kujaji jambo ambalo mna ujuzi nalo. Mnajua kabisa Ibrahima hakuwa Myahudi, mnajua kabisa Ibrahima hakuwa Mnaswara. Falima tuhajuna, vipi nyinyi mnaleta hoja fima laisa lakum bihi ilmun, katika jambo ambalo nyinyi hamna ilmu nalo. Sawa. Tayib, ha antum, nyinyi, haulai, nyinyi manaswara, hajajtum, mnaleta hoja fima lakum bihi ilmun, ay ha antum ya ma'ashara alyahudi wan nasara jadaltum wa khasamtum fi sha'ani Isa wa qad ishtum zamanahu. Uyu Isa mnayeleta midahalo na hoja zisijo na faida, mmeishi naye katika zama moja. Fazaamtum ma zaamtum, mukadai Isa mtoto wa Mungu, mukadai Isa ni nafsi ya Mungu. Falima tuhajuna, sasa inakuwaje mnaleta hoja fima laisa lakum bihi ilmun, katika jambo ambalo hamna ilmu nalo. Suala la Isa Mayahudi wanamjua, Manaswara wanamjua, bado wanaleta midahalo. Inakuwaje la kushangaza zaidi, suala la Ibrahima hawalijui? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndio anayejua, nyinyi hamjui chochote. Wallahu ya'lamu, Allah anajua, Wa antum la ta'lamun, ay wallahu ya'lamu alhaqa min amri Ibrahim wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamjui chochote. Allah tabaraka wa taala anawakadhibisha Mayahudi, anawakadhibisha Manaswara, anasema ma kana Ibrahimu yahudiya. Ifahamike Ibrahim hakuwa Myahudi wala Nasrania, wala Ibrahim hakuwa Mnaswara katika lugha ya leo, lugha ya Mkristo, hakuwa Mkristo Myahudi na Ibrahim. Ay ma kana Ibrahim ala dini alyahudiya wala ala dini nasraniya, fa inna alyahudiya, kwa sababu Uyahudi millatun muharrafatun, ni dini iliyobadilishwa min shar'i Musa, kutoka katika sheria ya Musa. Uyahudi ni dini iliyobadilishwa kutoka katika sheria ya Musa. Wakadhalika nasrania, vile vile unaswara millatun, ni dini iliyobadilishwa muharrafatun an shar'i Isa, kutoka katika sheria ya Isa. Wakati Musa anaondoka, aliwaachia dini iliyo ya sawasawa, aliwaachia kitabu kilicho cha sawasawa, mpaka Mwenyezi Mungu akatwambia fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata, wakaja machipukizi adha'u salata wattaba'u ashahawati, baada ya kuondoka Mtume Musa. Hivyo hivyo alipoondoka Isa, khalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati. Sijui ummati Muhammadi hapa tulipo, kila siku tunaondoka katika msimamo, katika mafunzo aliyotuachia Mtume. Tuna mafunzo ya malezi ya watoto. Mafunzo haya sasa yamekuwa hayana nafasi, bali dunia ndiyo inayempa kipaumbele mtoto. Mtoto ana haki kuliko haki za mzazi sasa hivi katika dunia. Yani mtoto katengenezewa mazingira mpaka baba anamuogopa mtoto wake, hata kumrudi anamuogopa mtoto wake, wakati Uislamu unasema muru auladakum bisalati lisab'in, waamrisheni watoto swala wakitimia miaka 7, lakini wadhiribuhum liashrin, wapigeni watoto adabu. Ikiwa miaka 10 itafika bado kuswali mzito, apate bakora. Leo ukimpiga mtoto wako dunia yote inasema kwa nini umempiga mtoto? Leo ziko haki za akina mama zinatafutwa na kutengenezwa kila siku, wanataka wajikomboe, lakini haki za akina baba wao hawajajua wakazidai wapi, hawajajua. Lakini haki za mama, haki za watoto zinapiganiwa kwa nguvu zote, lakini haki za wazazi kama mababa hatujui tukazipiganie wapi. Tunaondoka katika yale maelekezo aliyotuelekeza Mtume, tunakwenda katika khalafa min ba'dihim khalfun, wamekuja watu wanabadilisha yale ambayo Allah ametaka yafatwe na yafanyiwe kazi. Basi hili nimekutolea mfano kwa lile linaloweza kuzungumzika hapa, lakini kuna mengine, nenda kakae wewe, utafakari wewe mwenyewe, utayajua mambo gani sasa Uislamu tayari ushayapoteza. Bado tunaishi kwa kuiangalia zaidi dunia kuliko kumwangalia Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja? Tayib. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya Walakin kana hanifan muslima, lakini Ibrahim alikuwa ni mwenye kuepukana na dini zote, akawa mtu aliyesalim amri kwa Mola wake. Ay mailan anil adyani kulliha, aliziweka kando dini zote, ila dini alqayyim, isipokuwa alielekea katika dini ya sawasawa. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahima hakuwa mshirikina. Alipoambiwa aslim, alisema qal aslamtu lirabbil alamin. Sawa eh? Alafu aya ikatwambia wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio wasia wa mzee Ibrahim ambao kila Muislamu apiganie kumwachia wasia huo mwanawe. Shafahamu eh? Sie tunahimizana, mwanangu Yanga we usiache. Mwingine Simba bwana usiache, ndo wasia wetu eh? Yanga timu ya kwanza Tanzania, usiache Yanga, itakupeleka akhera Yanga. Unafahamu? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin, hakuwa Ibrahima katika washirikina. Baada ya hapo Allah anasema inna aula nnasi bi Ibrahima, watu bora wa kujifahari na Nabii Allahi Ibrahim, kwamba hawa ni watu wa Ibrahim, wanaweza kujifahari kwa Ibrahim. Lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Ibrahima mwenyewe eh? Hao ndio watu bora wanaoweza kujifakharia Ibrahima. Lalladhina tabauhu walladhina amanu, na wale walioamini katika ummati Muhammad, ndio wenye haki ya kujifakharia Mtume Ibrahim. Tumefahamiana eh? Wenye haki ya kujifakharia Nabii Allahi Ibrahim ni wale wafuasi wake katika zama zake, na wafuasi wa Mtume Muhammad ndio wenye haki ya kujifakharia Mtume Ibrahim alayhi salam. Inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu, ay ahaqqu nnasi bil intisabi ila Ibrahim, watu wenye haki ya kujinasibisha kwa Ibrahim, atibauhu, ni wale wafuasi wake, alladhina ambao salaku tariqahu, waliopita katika njia ya Ibrahim, wa minhajahu, na katika mwelekeo wa Ibrahim, fi asrihi, katika zama zake, wa baadahu, na baada yake, wa hadha nabii, sawa na huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo anayestahiki kujinasibisha kwa Ibrahim, walladhina amanu, na wale walioamini katika ummati Muhammad, ail mu'minina mu'minuna min ummati Muhammad, fahumul jadiruna bi an yaqulu nahnu ala dinihi la antum. Ummati Muhammad wana haki ya kujifahari, wakasema sisi tuko katika dini ya Ibrahim, sio Mayahudi, sio Manaswara. Tumefahamiana hapo eh? Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza Mayahudi, anawauliza Manaswara katika surati Shura, anawauliza amlahum shurakau, au wao wanao waungu wengine, sharau lahum minad-dini, wamewawekea sheria nyingine ya dini, Ma lam ya'dhan bihi Allahu, dini ambayo Mwenyezi Mungu hakutoa ruhusa ipate wafuasi na kufatwa wao wanao waungu wengine. Katika Suratu Nahli Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqulu, katika maisha yenu yote ya dunia msije mkasema lima taswifu alsinatikum, kile kinachozungumzwa na ndimi zenu, alkadhiba, ambacho ni uongo. Hadha haramun, hadha halalun wa hadha haramun, msije mkasema hivyo. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Innal ladhina yaftaruna alkadhiba, wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo, hata kama watajiona wako katika nafasi, la yuflihun, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Mataun qalilun, kama kuna uongo wameutengeneza wakapata manfaa ya dunia, Allah anawaambia mataun qalilun, hizo ni starehe za muda. Walahum adhabun alimun, wameshathibitikiwa na adhabu kali. Usisikie kitu kimezungumzwa hichi halali, rudi katika Qur'ani na Sunna, hicho ni halali. Usisikie kitu kimeambiwa hichi haramu, rudi katika Qur'ani na Sunna, hicho ni haramu. Waulize wana wazuoni wakufahamishe hicho ni halali au haramu. Usisikie lugha za duniani zinazosema hichi halali hichi haramu, maadamu hazikuja katika kitabu na Sunna, hizo ni haramu na hizo ni batil. Na kuziamini kwake itakuwa wewe ndio katika wale Mayahudi ambao waliwafanya baadhi yao kuwa arbaba. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wallahu waliyul mu'minin, na Mwenyezi Mungu yeye ndiyo wali, ndiyo mhafidh, ndiyo mnusuru wa waumini. Hivi kuyasema haya, Mwenyezi Mungu yuko katika nia ya kutunusuru. Tayari hapo eh? Baada ya hapo Allah anatutanabahisha, anasema wadda taifatun min ahli lkitabi, wanatamani wengi katika Mayahudi, wanatamani wengi katika Manaswara, lau yudhillunakum, wangelipata nafasi ya kuwapoteza. Hili ndiyo tamanio lao Manaswara, hili ndiyo tamanio lao Mayahudi. Hata kama nyinyi munasema hawa wenzetu hatuna tatizo nao, lakini Mayahudi wao wanachotamani lau yudhillunakum, Manaswara mikakati yao lau yudhillunakum ay tamannau idhilalakum birrujui ila dinihim, wanataka nyinyi murudi mwende katika dini yao, hasadan wa baghya, kwa sababu wanajua dini yenu ndiyo dini ya haki na mafanikio. Hawataki kuona nyinyi munafanikiwa. Sawa? Sasa ikiwa Mungu anatuambia hili ndio lengo la Mayahudi, hili ndio lengo la Manaswara, tunawakumbatiaje hawa? Allah anasema wama yudhilluna illa anfusahum, hawana watakayempoteza Isipokuwa wao wenyewe ndio wanazipoteza nafsi zao, kwa maana malipo ya kuwapoteza watu yatarejea kwao wenyewe. Ai la yaudu wabalu dhalika illa alaihim, balaa na hilaki za kuwapoteza watu zinarejea kwao wenyewe. Idhi yudhaafu bihim adhabuhum, kwa sababu hawa adhabu zao zitaongezewa maradufu, zitaongezewa maradufu. Wama yashurun, lakini wao wenyewe hawajui kwamba wanachokifanya siku ya Kiyama balaa litarejea kwao wenyewe. Alichotutaka Allah tufahamu, Mayahudi hawana urafiki na sisi, Manaswara hawana urafiki na sisi. Hata ukiwaona tunakaa nao meza moja, kwao wao ile ni pointi ya kuzidi kukipoteza kizazi chetu. Shafahamu eh? Yani wao pale wanapata chansi, wanapata pointi. Waddu lau tudihinu fayudihinun. Sawa eh? Wanatamani kama nyinyi mtasogea, wao wasogee zaidi, wachukue nafasi. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mayahudi na Manaswara wanatafuta nafasi dhidi yetu kutuangamiza, kutupoteza. Na kila siku unaona tunavonywea, unaona tunavokonda, wenzetu wananenepa, wenzetu wanatanua, wenzetu wana sauti katika dunia, sisi tunakonda, sisi tunanyongea. Tayib, tumalizie kwa aya hii ya mwisho. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi na Manaswara, lima takfuruna biayati llah, hivi kwa nini munazikufuru aya za Mungu? Kwa nini hamziamini aya za Mungu? Kwa nini hamwendi sambamba nazo aya za Mungu? Aya za Mungu hapa Al-Quran Al-Munazzal ala Muhammad, eh? Kwa nini hamuiamini Qur'an? Kwa nini hamuifanyii kazi Qur'ani? Anawazungumza hivyo Mayahudi wakati ambapo mtume akiwepo, wenzetu Qur'ani walikuwa wanaifanyia kazi. Hivi sasa karibu kama kwamba tuwaache kwanza Mayahudi, turudi sisi wenyewe tuambizane, kwa nini hatuiamini Qur'ani? Qur'ani haina nafasi tena katika maisha yetu, hata kama tunayo mikononi, lakini Qur'ani haina maisha tena katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa hivyo wakati ule, kwa kuwa Qur'ani maswahaba waliikamata sawasawa, ilikuwa aya inawauliza Mayahudi, eh? Sasa hivi kabla ya kwenda kwa Mayahudi tuulizane sie wenyewe kwanza, kwa nini hatuiamini Qur'ani? Maana kuiamini Qur'ani, kuifanyia kazi na kuishi nayo. Sawa, ndoa ipatikane humo, namna gani tunaoana humo, namna gani tunahukumiana humo, namna gani tunaongozana humo, namna gani tunaswali humo, namna gani tunaishi na jirani humo. Huko ndio kuishi na Qur'ani. Ya ahlal kitab lima takfuruna biayati llah wa antum tashhaduna, ili hali mnathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhana. Ya ahlal kitabi lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini munachanganya haki na batil? Hata ukisema dini mseto sawa, eh? Kwa nini mnachanganya haki na batil? Kwa nini haki na batili ikae pamoja? Nani alikwambia maji na moto vikakaa pamoja? Batili ikae kwake na haki ikae kwake. Lima talbisuna alhaqa bilbatil, Ai lima tukhulituna baina alhaqi walbatil biilqai shubhati wataharifi watabdil, mnaleta mabadiliko, mnaleta mambo ya uongo mukayatia katika dini. Watakitumuna alhaqa, mukawa mnaficha ukweli. Wa antum taalamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua. Inshallah wakati wetu utakuwa umekwenda, tuje kuondokea maelezo na zile kampeni za Mayahudi kutaka kutuyumbisha katika aya hiyo inayosema waqalati taifatun min ahli alkitabi, kundi la wasomi Mayahudi, kundi la wasomi Manaswara, wanawambia wafuasi wao, nyinyi nendeni kadai kuingia katika Uislamu kwa Mtume Muhammad. Ndio aminu billadhi unzila ala Muhammad, aminini kile kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad, wajhan nahari, asubuhi, ingieni katika Uislamu wakati wa asubuhi, swalini pamoja na Muhammad asubuhi, dhuhuri, laasiri, wakfuru akhirahu, ikifika jioni tokeni katika Uislamu, laallahum yarjiun, ili wale wafuasi wa Mtume Muhammad wa kweli wapate kutoka, kwa sababu Mayahudi si wamepokea kitabu kabla, Manaswara si wana kitabu kabla, shafahamu. Sasa kulikuwa kuna mushriki la Arabu hawana kitabu, kwa hivyo wakiwaona Mayahudi wameingia, Manaswara wameingia katika Uislamu, Siku moja, siku ya pili wametoka katika Uislamu. Wale waliokuwa hawakupewa kitabu japo washakuwa Waislamu wanasema mboni hawa Mayahudi wameingia mara moja tu alafu wametoka, itakuwa dini hii siyo ya haki, kwa hivyo bora na sisi tutoke. Hizo ni kampeni. Hata hizi kampeni za kuja kuolewa mabinti zenu hizi zote ni kampeni. Mtu anasilimu asubuhi, hajaujua Uislamu, unamkabidhi binti yako maskini, kahifadhi juzuu 30, anakae naye hapa miezi miwili, alafu anaondoka naye kwao. Akija miezi 6 baadaye, mama unamuona sio yule aliyehifadhi tena juzuu 30. Mboni mama uko hivi? Ah, kuna tatizo mama, huyu mume hatufai tena, mimi ndo mume wangu. Kashaonja raha ya mume, ashakuwa pengine mume ana neema, umefahamu bwana, ashakuwa mume na neema. Baada ya miaka mitatu, faliyadhu billahi, mtoto anakwenda kubatizwa kabisa, na washabatizwa Wazanzibari kwa hilo. Tumefahamiana? Hizo zote ni janja. Katika kila zama wenzetu makafiri wanaibua mbinu ya kuudhoofisha Uislamu, lakini sisi Waislamu hatuna mbinu ya kuwadhoofisha makafiri au kuwafanya makafiri waje katika Uislamu. Badala yake sisi kaljamra, tumekuwa kama kaa la moto, Kwa kuwa tumechanganyika na majivu, fatakhmudu, kaa la moto linafanya nini? Linazimika. Maneno yale aliyoyasema Nuhu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Kwa ila gani? Innaka intadharhum yudhillu ibadaka. Sawa? Ukiwaacha makafiri hata mmoja tu watawapoteza waumini. Na kweli mchanganyiko wa makafiri na waumini, walioharibikiwa ni waumini bwana, Sio makafiri. Kaljamrati, kama kaa la moto, idha tudhau fi ramadi, likiwekwa katika majivu, sio jivu linalogeuka moto, bali kaa ndio linageuka jivu. Na sisi tunazidi kudhofu Waislamu. Yale mavazi yaliyokuwa sio tu Waislamu wa Zanzibar, bali Wazanzibari kwa silka na tamaduni zao walikuwa hawavai. Leo Waislamu wa Zanzibar ndio wanayoyavaa. Ya Rabbi, baada ya miaka 10 watoto wetu, baada ya miaka 20 watoto wetu, kama dunia itatimiza miaka 50 tutakuwaje? Ya Rabbi, tunakuachia wewe, tulinde katika imani yetu, Tulindie watoto wetu, tulindie ahali zetu, inusuru nchi yetu, ibakie kuwa ni ya dini na watu wake ni watu wa imani. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.